Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa baad. Anauliza mwanamama kwamba huwa wanawakusanya mabinti kwa kuwafanyia nasaha, labda kama ni muhadhara na nini, wanawapa nasaha, maana mabinti wa leo wanadanganywa sana na vijana. Ndoa zimekuwa na migogoro mingi, watu kusema waoe mwanamke yuko mzima bikra, jasu zinawatoka. Utamtafuta mwanamke bikra mpaka roho inakurubia kuhama, utakurubia kuitapika roho kwa kumkosa binti aliyekuwa bikra. Mabinti wameharibika haraka sana, nini? Wanadanganywa na vijana hawa. Sasa kina mama kadhaa wamejitolea, wanawakusanya mabinti hawa kwa muda ambao labda wao wanaujua, kama ni kila wiki, kama ni kila mwezi, kama ni vipi sijui, lakini huwa wanawakusanya kwa shakli labda ya muhadhara na kadhalika, wanawapa nasaha, shangazi nipe nasaha. Sasa kuna wakati wanaongeza virutubisho, kuna wakati wanaweka virutubisho kwa sababu ya kuweza kuwakogota, labda kuna wakati wanaweka pipi, wanawekea mauji, mabiskuti na kadhalika, ninavyoelewa, yani michezo kadhaa kwa sababu ya kuwakogota, wapende vikao hivyo wahudhurie. Sasa anasema kuna baadhi ya watu waliothubutu kuambia kwamba ni bidaa. Kisha katika swali lake akanifurahisha sana, akasema nataka utupe fatwa kwa audio, maana fatwa zako zinakubalika na watu wengi. Akazidisha akasema simjue mtu anaipinga, wako wanaopinga. Ulivyosema wewe wengi sawa, inatosha. Mtu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu walikuwa hawamkubali Allah tabaraka taala, kuna watu wamkubali wanamtukana. Kwa kifupi, umenifariji sana kusikia kwamba nikupe fatwa hiyo utaizagaza na fatwa zinakubalika za kwangu. Alhamdulillah, tunamwomba Allah, Allahumma ij'alni khairan mimma yadhunnun, nijalie daima kwenye khairi wanavyonizania. Waghfir li mimma la ya'lamun, na unisamehe huenda kuna mabaya nafanya hawayajui. Wala tuakhidhni bima yaqulun, na zile sifa wanazotupa usituchukui kwazo, katuadhibu kwazo, maana kuna wakati inakuwa ni istidraja min rabbil alamin. Allah akupa kama ndefu akukomoe. Waliwahi kuambia Imam Ahmad, ma akthara daina laka ya imam, ushakuwa na wafuasi wengi, watu wengi wanakuombea dua, ukitajwa watu wote wanaomba dua, dua nzuri, wanakuombea dua nzuri, watu wote wanasema tuko na imamu mkubwa, tuko na sheikh. Akalia, kaambia imamu unalia, ndio nafasi ya kufurahi kusikia watu wengi wanakupenda. Akasema akhafu an yakuna istidrajan min rabbil alamin, naogopa isiwe ni Allah anataka kunipa kama ndefu aniadhibu sana, stadrijuhum min haythu la ya'lamun. Sio nasikia Allah katika vitimbi vyake akikuchukia ukiwa kwenye maovu, anakufanya mambo yako yanakuwa murwa, ili siku atakuchukua hivi. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhdahu alimun shadid. Allah anapokuchukua kunaumiza. Kwa kifupi, kama tulivyoomba dua ya Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, niseme kwamba hilo jambo sio bidaa. Hatujasikia bidaa hata moja katika hayo uliyotaja. Kuwapa nasaha mabinti ni mawaidha, na mawaidha yamependekezwa kwenye sheria. Qala Allah, Allah anasema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, na ni nani ana kauli nzuri kuliko yule anawaita watu kwa Allah. Kuwapa nasaha mabinti wasidanganywe, jambo lizuri sana linapendekezwa, linapendwa na sheria imelihamasisha sana.
Kuwapa zawadi, Mtume ndio anasema swalla sallam, pianeni zawadi, mapenzi yatazidi. Kuwasha buji wala sio bida, kuwasha buji sio bida. Kwa hiyo bida iko wapi?